Mi nafikiri labda kuna haja ya kurudia tutorial fulani fulani zilizopita. Of course nafanya hivi kwa sababu katika tutorial baadhi nimekuwa nikipita kwa haraka zaidi, nimekuwa nikiintroduce kitu, nimekuwa nikikielezea partially ili kuweza kupata picha kamili. Huwa tunafanya nini katika mixing ya mziki wetu pamoja na mastering. Nikukumbushe wewe ambao hujasubscribe, usubscribe channel hii kwa sababu inakupa vitu vingi, vitu vizuri ambavyo vinaweza vikakuongezea kitu katika ndoto yako ya audio production. La msingi kuendelea kufuatilia. Lakini pia kama wewe ni mfuatiliaji wa siku zote na ni subscriber, nikushukuru sana kwa sababu umekuwa ukinionyesha support kubwa sana. Lakini wengi wetu mmekuwa mkituma messages katika WhatsApp kuniuliza maswali, lakini pia kushare baadhi ya vitu nanyi. Lakini pia tuna group letu maalum kwa wafuatiliaji wote wa chaneli hii ambao kupitia WhatsApp group hilo unaweza kupata dondoo baadhi, lakini pia unaweza kushirikiana au kushare ideas na wadau mbalimbali ambao nao pia ni beatmakers, ni producers ambao wanajifunza kufanya mziki. Okay? Kwa hiyo unaweza ukanicheki ili niweze kukuunga katika group. Okay? Sasa leo nizungumzie kitu kimoja cha muhimu sana, cha msingi sana katika vocal. Kuna mdau alishawahi kuniuliza swali kupitia group kwamba aliraise swali, alisema kwamba ni plugin zipi muhimu katika kuprocess vocals. Of course leo sio mada husika hii, lakini nitazungumzia kitu kimoja ambacho ni muhimu sana katika vitu vitatu vya haraka. Unapofanya mixing ya haraka ya vocals, tunatakiwa tuweke compressor, tuweke EQ, na sometimes tunatakiwa tu process either vocal yetu kama ni chafu au ni safi ili tuweze kuisafisha hiyo. Kama ni chafu basi tuisafishe. Ni vitu vya haraka sana vya umuhimu. Nikizungumzia reverb na delay ni option kwa sababu kuna baadhi ya vocals zinahitaji delay na kuna baadhi ya vocals hazihitaji, lakini pia kuna baadhi ya vocals zinahitaji reverb na kuna zingine hazihitaji. Kwa hiyo reverb na delay zimekuwa ni effects muhimu sana katika mixing ya vocal, lakini sio vocal zote, kuna baadhi ya vocal tu unaweza kuziprocess bila kutumia hizo reverb na delay. Leo nizungumzie compressor. Compressor ni kitu kikubwa sana. Compressor ni nini kwanza kimtazamo? Hii ni plugin, ni effect ambayo imeonekana msaada mkubwa sana katika kuzifanya sehemu za vocal zako ambazo zinasikika chini ziweze kuinuka juu na zile ambazo ziko juu zishuke, yani zote zilie katika kiwango sawa. Wamegundua kwamba sauti ya mwanadamu na baadhi ya vyombo haviwezi vikawa vina sound moja kwa moja katika sauti sawa, katika level sawa. Sasa kupitia changamoto hiyo, sasa wame raise njia ambayo ya kurekebisha hizo sehemu ambazo zina peak kubwa zinasikika juu zaidi na kuna zile sehemu ambazo zinasikika chini, basi zote zisikike katika level moja ili ziweze kuleta usawa. Hiyo hali ya peak and downs kubwa na kushuka kwa vocal zetu tunaita dynamics kitaalamu. Sasa tunawezaje kucontrol dynamics kwa kutumia compressor? Compressor kama compressor yenyewe, kwanza kuna compressors za aina nyingi sana, ila cha msingi cha kukielewa, compressors asilimia kubwa sana, asilimia 90 ya compressors huwa zinafanana. Kama kukutana na compressor nyingine, basi compressor hiyo kuna baadhi ya vitu tu vichache, lakini inawezekana vile vitu vimebadilishwa, vimekuwa automated mule ndani, vimekufanya kupunguza baadhi ya options nyingine za kutweak knobs zile za compressor yako kuifikia vocal yako ambayo haina dynamics. Na hapo utakuwa naeleweka hapo vizuri sana. Sasa tuna compressors ambazo zinatokana na DAW na hiyo software ambayo unaitumia kama Cubase, Studio One, Logic Pro, Reason na nyinginezo. Okay? Sasa leo nita introduce compressor kwa kutumia Cubase yenyewe, lakini pia nitaendelea kukufafanulia compressors nyingine ambazo zinatokana na manufacturers wengine, I mean brand nyingine kama Waves, Okay? Tunaweza tukatumia compressor zake pia, lakini pia compressor nyingine kama iZotope. Lakini pia naamini tukigusa baadhi ya compressor chache tu utakuwa una uwezo wa kugusa compressor yoyote utakayokuwa umekutana nayo. Kama nilivyosema mwanzoni, tuna compress ili kuweza kufanya vocal zetu ziwe even, sehemu ya juu iwe kawaida na sehemu ya chini iinuke pia. Okay? Sasa angalizo, mambo ambayo ya kufanya wakati unataka kucompress.
Hakikisha unapofanya compression hutakiwi kuizima beat yako. Hiyo kwa mujibu wa wataalam kabisa. Labda unapotaka kuzima utasikiliza baadaye, lakini unapofanya mixing, unapozungumzia mixing, mixing ni jambo ambalo unafanya vitu viweze kusikilizana. Sasa unapozima baadhi ya vitu au beat, it means una mix kitu ambacho kiko nje ya mix, kiko solo. Kwa hiyo usipende sana kutumia solo unapofanya mixing. Sometimes unaweza ukaisolo kwa ajili ya kusikiza labda mifoko na kadhalika, lakini mixing ni pamoja na vitu vingine vinavyolia. Okay? Sasa hii ni vocal yetu, labda tuisolo uisikie.
We ni bingwa wa kandanda, fundi wa football,
Sorry, kuna some scratches hizo nani, lakini hope tutaelewana tu kwa sababu naporekodi hizi videos za tutorials situmii ISO, natumia njia nyingine kabisa ya drivers, ndio maana zinakuwa haina uwezo wa kusukuma vitu vyote viwili kwa wakati mmoja.
mkali wa
Okay? Ndio maana kunakuwa na scratches, lakini hope tutakwenda vizuri tu.
bingwa wa kandanda, fundi wa football, mkali wa kinanda ama composer, beat maker mkali au producer, video maker photogenic, vyovyote unavyo
Sasa sometimes katika compression unatakiwa uangalie unadili na aina gani ya muziki. Mimi hapa nina vocals za hip hop, lakini pia unaweza kukutana na vocals za rock, za pop, afro pop, bongo flava. Okay? Sasa utofauti wake ni mdogo sana. Labda tuende kwenye compressor moja kwa moja. Sasa hii kitu sauti unazisikia zina dynamics, ndio, lakini pia katika mix nzima lazima uzisikie pia.
fundi wa football, mkali wa kinanda ama composer, beat maker mkali au producer, video maker photogenic, vyovyote unavyoweza kama Sami Moze Yobo.
Kwa unasikia vocal iko chini pia, lakini pia ina dynamics. So unafanyaje ili kuweza kuondoa hiyo kupanda na kushuka kwa vocals? Kwa kitu cha kwanza, sometimes ninapo process vocals zangu huwa na process vocal kupitia group. Hii hapa huwa naunda group, vocals zangu zote nazipeleka kwenye group, vocals zinazofanana lakini nazipeleka katika group kama hili. Nafikiri katika tutorials zilizopita mmeona jinsi gani naweza kusend vocals zangu katika group. Sasa kwa leo, kwa sababu ya kesi ya tutorial, assume kama natumia group, ila process ni zile zile. Kwa compressor yangu nitaweka kwenye vocal yenyewe husika hapa. Okay? Sasa kitu cha kwanza kuweka, nitaweka compressor yangu. Na leo nadili na compressor tu peke yake. Kwa hiyo nitakuja kwenye Cubase, nitakuja kwenye Dynamics, nitakutana na kitu kimoja kinaitwa compressor. Hii ni compressor yetu sasa. Compressor ina vitu gani na vitu gani na vitu gani? Compressor ina threshold, ina ratio, ina markup, ina attack, hold, release na analysis. Compressor nyingi huwa zina look alike, zinafanana, ziko the same kwenye upande wa threshold, ratio. Kwenye upande wa neno markup, sometimes unaweza kukutana na sehemu nyingine imeandikwa gain. Kwa hiyo gain the same as markup, ni kitu kile kile. Lakini kuna kitu kinaitwa attack. Okay, katika compressors za karibuni zote ipo attack, lakini tuna release hizi hold. Sometimes sehemu zingine unaweza kukutana na kitu kinaitwa knee. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Sasa kwa maelezo ya haraka zaidi, unapocheza na compressor utakutana na kitu kinaitwa attack. Attack ni muda unapimwa katika ms, ni muda ambao unachukua compressor yako kwenda kuzifikia zile vocals kucompress. Hiyo ndio attack. Kwa hiyo inamaanisha kwamba muda ukiwa mdogo, it means compressor yako itakuwa na speed kuzivamia zile vocals zako. Okay? Na muda ukiwa mwingi, it means compressor yako itatumia muda mrefu sana kuja kuikamata zile sehemu ambazo zilizokuwa juu na zilizokuwa chini zile kuweza kuzipandisha. Nafikiri attack mtakuwa mmeelewa. Lakini kwa kesi ya release, release ni muda ambao inachukua compressor yako kuachia. Imesha attack sasa inahitaji kuachia. Kwa hiyo muda ukiwa mkubwa compressor yako itaachia taratibu. Lakini muda ukiwa mdogo compressor yako itaachia faster. Sasa kuna principles za kudili na attack na release kutokana na aina ya muziki. Kwa ile miziki ambayo iko katika hard style, mfano hip hop, rock, pop, au sio? Ni miziki ambayo mtu anaweza akawa anaimba faster, au katika kuimba faster basi anataja maneno mengi kwa wakati mmoja. Kwa mara nyingi huwa tunaweka attack yetu sometimes attack ya kuanzia, mimi nashauri anza na 5 ms. Kwa hiyo unaweza ukaanza na attack ya 5 5 ms, alafu ndio unaweza ukaendelea. Kwa mara nyingi huwa tunaweka attack ndogo kwa muda uwe mchache wa kuattack, lakini pia ku release katika hizo hard style kama hip hop huwa tunaweka release ya haraka pia. Kwa nini tunaweka release ya haraka? Let's say tuweke 30s. Kwa nini tunaamua kuweka release ya haraka? Tunaweka release ya haraka kwa sababu kuna baadhi ya maneno ambayo yana mikia yale mafupi. Mfano footballer, lile neno bola. Sasa ile bola ina kama ina pumzi fulani mbele, bola. Umeona? Producer, producer, ile za kuna mkia. Kwa ile mikia tunahitaji isikike katika mix yetu. Ndio maana compressor yetu inatakiwa ichukue muda mchache kuweza kuifungua ile vocal yetu iendelee kufanya kazi, kusikika. Hiyo ndio maana yake, inamaanisha hivyo. Na sasa lakini kuna advantage na disadvantage. Kuna hasara na faida za attack na release kuwa ndogo na kuwa kubwa. Unapoweka attack kubwa zaidi, vocal yako inapovamiwa kwa haraka inaondoa ile naturality, ule uhalisia wa hiyo vocal yako. Kwa hiyo unatakiwa unapoweka attack labda ya 5 unapoanzia, basi una adjust huku unapita kusikiliza kwa sikio lako ili kuona, je, uhalisia wangu wa mtu wa mwimbaji uko vile vile, ule unatural upo? Okay? Kwa hiyo ukiweka kubwa ya haraka zaidi, namba ikiwa ndogo, it means itavamia haraka. Ikivamia haraka utapoteza uhalisia ule. Kutakuwa na kitu fulani kinaonekana kama kiko artificial sana. Sauti zitakuwa kama za mashine sana kuliko za asili. Kwa ndio kitu ambacho nakusudia. Nielezee tu hivi afu tutaendelea kuona kutweak zile vocals zetu. Hapo umeona attack na release. Lakini kwa upande wa attack na release pia katika miziki ambayo iko soft, mfano mtu anadili na mziki wa jazz, eh? Of course blues, mziki fulani ambao kuna hatua kubwa kati ya neno na neno, mtu anaimba kwa kurelax zaidi. Okay? Mara nyingi huwa tunatumia attack. Unaweza ukaweka attack sawa ya haraka, lakini ninashauriwa kuweka attack ambayo iko reasonable, inaweza ikaendana na uhalisia wa mtu. Kwa hiyo unaweza ukasogeza attack kidogo ikawa kubwa kidogo, muda uwe mwingi wa kuiattack vocal yako. Lakini pia release yake inatakiwa iwe kubwa. Unapodili na vocals kama hizo, release yake inatakiwa iwe kubwa, kwa sababu kwanza mtu akiimba analirefusha neno far away, mfano. Kwa hiyo mkia ule upo bado, still upo far away. Kwa hiyo sio kitu kibaya kuweka release kubwa, ichukue time kubwa katika kurelease. Hope utakuwa umenielewa. Kwa hiyo kwa sababu nadili na hip hop, let's say tuanzie na 5 attack, then tuweke hii labda release yetu muda uwe haraka zaidi, tuweke let's say tuanze 30 labda tuanze, afu tutakuwa tuna tweak kadri tunavyozidi kwenda. Sitogusa analysis wala sitogusa hold, nitaiacha kama ilivyo, tutaelewana vizuri. Nagusa vitu ambavyo vipo katika compressors nyingine zote zipo, japo vilivyokuwepo hapa vina umuhimu pia. Naielezea threshold. Let's say kabla kuelezea threshold, tudili na ratio. Ratio ni kiwango cha compression, ndio maana halisi ya ratio. Let's say umepewa ratio 2 kwa ratio labda 1 hivi. 2.10, 2 ratio 1. 2 ratio 1 ina maana kuwa namba inayoanza katika ratio, it means hiyo namba ndiyo namba ya input, na namba inayoishia katika ratio huku, hii ndio namba ya output. Maana yake kama sauti unayohitaji iwe compressed, basi kwa maana ya ratio hii, maana yake sauti yako itatoka nusu ya. Kwa mfano mziki wako unahitaji kucompress dB labda 4 zilizozidi. Sasa zile dB 4 maana yake 4 ndio input, ndio inayoingia. Kwa hiyo 4 baada ya kucompress kwa 2 ratio 1, it means kitakachotoka ni 2. Sawa, ni nusu yake. Kwa hiyo maana yake kinachoingia ni 2, kinachotoka ni 1. Ndio maana ya ratio. Kwa hiyo hii ni size, ni kiwango cha compression. Hope utakuwa umenielewa vizuri hapo kwenye compression. Kwa hiyo usio na pressure. Mara nyingi ratio ya kuanzia katika mixing au katika compression ya vocals huwa tunaanza na 1 ratio 3 ratio 1. Unaweza kuanza na hiyo, sio kesi. Kwa hiyo utaendelea kuitweak sana pale mpaka uje kuridhika na matokeo yako. Kiwango cha threshold hakuna kiwango kamili. Mara nyingi na kufundisha technique.
Unapotaka kudili na threshold wakati umesha set attack, release pamoja na ratio. Release nani, threshold yako unaiset kulingana na kile utakachokisikia kutoka kwenye vocals. Mara nyingi unaweza ukaweka ratio release ya namba kubwa, it means ina tabia ya kushusha kile kiwango cha sauti ile ya mziki wako. Nikiwa na maana gani? Nini maana ya hii threshold? Threshold ni kile kiwango cha mwisho cha sauti ambacho unaamini vocal, sauti yoyote itakayozidi zaidi ya pale iwe compressed. Mfano nikiweka negative 37.6, 37, it means vocal yoyote itakayokuwa zaidi ya hapa 37 itakayozidi hiyo vocal sauti itakuwa compressed. Vocal yote iliyokuwa chini ya 37 hiyo haitakuwa compressed. Sasa kwa wale waliokimbia hesabu hapa kuna shida kidogo. Unapodili na negative numbers, namba kubwa siku zote ikiwa na negative hiyo ni ndogo, na namba ndogo ikiwa na negative hiyo ni kubwa. Kwa mfano tunasema sauti za juu juu ya negative 37.6 ni hizi, hii 17, 16 hadi chini huku, na sauti za chini ni hizi huku negative 44, sijui ngapi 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 ngapi, 48 huku. Nafikiri utakuwa umenielewa hapo. Kwa hiyo ili uweze kudeal vizuri na threshold yako, kadri unavyozidi kwenda huku chini ndivyo unavyozidi kupata matokeo. Yaani manake kiwango cha kudhibiti sauti zako za juu unaendelea unakisogeza karibu zaidi, karibu zaidi. Ndio maana unaona hata hii curve yako hapa ilivyo, ukizidi kupunguza, kuzidi kuongeza hizi threshold kwa namba kubwa, maana yake ndio namba ndogo, maana yake huku hii curve yako inazidi kushuka chini. Kwa hiyo ndio unazidi kuzikaribia zile namba za chini, sauti za chini, kiwango cha chini cha sauti. Kwa kumbe kuset threshold ni baada ya kuseti kila kitu ndio unaweza ukapima hapa. Sasa mara nyingi unaweza kukuta umeweka threshold labda ndogo kabisa, sio ya kiwango kikubwa, lakini unaona baadhi ya vocal zako hazisikiki na maneno hayasikiki. Ukiona umeweka threshold ya kawaida lakini still maneno hayasikiki, basi jitahidi kupunguza hii ratio yako, kuseti tena ratio yako tena kwa kiasi chake. Narudia tena, utakapoona umeweka ratio ndogo na wewe I mean threshold ya kawaida tu, alafu wewe unaamini threshold ndio inayopunguza sauti, inayopunguza power ya vocal yako, usihangaike kupunguza threshold yako, unaweza ukashusha ratio yako. Yaani maana yake ukishusha ratio it means unapunguza kiwango cha compression. Maana yake zile vocal zako hazisikiki vizuri, Umeziwasha away kwa sababu compression yako umeweka kubwa. Hope utakuwa umenielewa hapa. Sasa tudili na vocals. Tudili na vocals. Hii tuweke ratio yetu kama kawaida ya 3.1. Nafundisha, sikalilishi. Nafundisha hii kama preset ambayo unaweza ukaanza nayo. 5 hapa, labda 30 hapo unaweza ukaweka 3.1, threshold unaweza ukasubiri tu baada ya kuseti hivyo vitu. Sasa tuisikie vocal yetu. Natoa hii compressor, I mean naizima compressor, zisikize vocal peke yake, alafu nitaweka beat ili kuweza kuvisikia vyote kwa pamoja
Bingwa wa kandanda, fundi wa football, mkali wa kinanda ama composer, beat maker mkali au producer, video maker, photogenic, vyovyote unavyoweza kama Sami Mose Ball, mkali wa kinanda ama composer, beat maker mkali au producer, video maker, photogenic, vyovyote unavyoweza kama Sami Mose Iyobo.
bila compressor. Okay? This is my anthem. Huu wimbo ni kwa ajili ya project fulani inakuja. Okay? Kwa hiyo don't judge it anymore. Kwa hiyo hapo kwa style hii tunaweka sasa compressor yetu ili iweze kusikia. Natamani hivi beat yangu iendelee kulia. Mixing ni pamoja na vitu vingine. Okay? Sikia.
Ni bingwa wa kandanda, fundi wa football, mkali wa kinanda ama composer, beat maker
Sasa kumbuka tunadili na hip hop. Kama tunadili na hip hop, kumbuka attack yako inatakiwa iwe faster, lakini pia release inatakiwa iwe fast. Kwa hiyo ukiona umeridhika na release, it's okay. Unaweza kuongeza release kidogo.
mkali au producer, video maker, photogenic, vyovyote unavyoweza kama Sami Mose Iyobo, mjuzi wa kucheza, we ni bingwa wa kandanda, fundi wa football,
Kama msikivu vizuri, ninaposhusha hii release, sauti yangu naona inazidi kuwa katika uhalisia wake ule ule, inawahi.
wa kinanda ama composer, beat maker mkali au producer, video maker photogenic, vyovyote unavyoweza kama Sami Moze Yobo, mjuzi wa kucheza, we ni bingwa wa kandanda, fundi wa football, mkali wa kinanda ama composer, beat maker mkali au producer, video maker photogenic, vyovyote
Mimi nafikiri hivi kwangu mimi imenitosha. Tuje kwenye hii threshold ili kuweza kudili na hizo dynamics vizuri.
unavyoweza kama Sami Moze Yobo, mjuzi wa kucheza, we ni bingwa wa kandanda, fundi wa football, mkali wa kinanda ama composer, beat maker mkali au producer, video maker photogenic, vyovyote unavyoweza kama Sami Moze Yobo, mjuzi wa kucheza, we ni bingwa wa kandanda, fundi wa football, mkali wa kinanda ama composer, beat maker mkali au producer, video maker photogenic, vyovyote unavyoweza kama Sami Moze Yobo, mjuzi wa kucheza, we ni bingwa wa kandanda, fundi wa football, mkali wa kinanda ama composer, beat maker mkali au producer, video maker photogenic, vyovyote unavyoweza kama Sami Moze Yobo, mjuzi wa kucheza, we ni bingwa wa kandanda, fundi wa football, mkali wa kinanda ama composer, beat maker mkali au producer, video maker photogenic, vyovyote unavyoweza kama Sami Moze Yobo, mjuzi wa kucheza, we ni bingwa wa kandanda, fundi wa football,
Kwa hiyo kwa kuitazama threshold yenyewe ina impact kubwa sana kwenye vocals zako. Sana sana. Yenyewe hata curve ukiangalia unapozidi kushusha threshold, curve ndivyo inavyozidi I mean hii slope ndivyo inavyozidi kuenda chini zaidi, ikiwa na maana kwamba compression ina take place kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo utajikuta hata sauti ile inakuwa kiroboti, robotic voice. Kwa hiyo sauti inakuwa kiroboti roboti fulani ambayo ni artificial, tofauti na kawaida yake. Kwa mfano
mkali wa kinanda ama composer, beat maker mkali au producer, video maker photogenic, vyovyote unavyoweza kama Sami Moze Yobo, mjuzi wa
sasa ukirealize kitu kama hicho, inabidi uweke threshold ya kawaida, lakini pia kama nilivyosema, ukiona sauti inakuwa artificial kiroboti roboti, basi jitahidi kupunguza ratio yako, kwa hiyo utakuwa umepata compression ambayo at least inaendana na vocals.
kucheza, we ni bingwa wa kandanda, fundi wa football, mkali wa kinanda ama composer, beat maker mkali au producer, video maker photogenic, vyovyote unavyoweza kama Sami Moze Yobo, mjuzi wa kucheza, we ni bingwa wa kandanda, fundi wa football, mkali wa kinanda ama composer, beat maker mkali au producer, video maker photogenic, vyovyote unavyoweza kama Sami
Sasa hapo nimesha compress. Kitu kingine kinachofuata, mara nyingi unapocompress sauti huwa inapungua tofauti na normal, tofauti na kawaida. Kwa hiyo kama sauti inapungua tofauti na kawaida, basi jitahidi at least kuongeza markup ya labda dB 2 hivi. Usiweke markup kubwa sana, at least dB 2 hivi. Kwa hiyo ukiongeza markup kubwa sana au gain kubwa sana, it means unaweza kusababisha distortion, muziki uka clip pia. Kwa hiyo
Moze Yobo, mjuzi wa kucheza, we ni bingwa wa kandanda, fundi wa football, mkali wa kinanda ama composer, beat maker mkali au producer, video maker photogenic, vyovyote unavyoweza kama Sami Moze Yobo, mjuzi wa kucheza, we ni bingwa wa kandanda, fundi wa football,
kama umegundua kitu, attack ilikuwa ya karibu sana, hata vocals zangu zilikuwa zina asili fulani hivi ya hali ya kutokuwa kawaida. Umeona? Kwa baada ya kuongeza muda ule, unaona sasa vocals zangu sasa zinarudi katika ile hali ya kawaida. Mfano ilikuwa 5, lakini ukizisikiliza vocal, yani namaanisha kwamba attack ikiwa ya muda mchache zaidi, vocal yako inakimbia mbali, inaenda mbali sana na mziki.
Lakini ukisogeza ikiwa katika muda wa kuchelewa, it means vocal yako inasogea karibu na mix. Kwa mfano ikiwa 5 hapa unasikia vocal hivi,
Mkali wa kinanda ama composer,
vocal iko mbali.
beat maker mkali au producer,
Lakini nikisema let's say niweke 20 labda na 5,
video maker photogenic, vyovyote unavyoweza kama Sami Mose Iyobo, jinsi wa kucheza.
kwa vocal yangu automatically imesogea karibu, iko karibu zaidi. Kwa hiyo hivi ndivyo tunavyo compress. Kwa hiyo hapo tuongeza dB. Hapa iko automatic kwenye upande wa gain au markup. Kwa hiyo nitaifungua hii auto ili niweze kuongeza gain ya kwangu mimi ninayotaka. Nitaongeza gain kwa dB 2 labda 2 dBs.
We ni bingwa wa kandanda, fundi wa football, mkali wa kinanda ama composer, beat maker mkali au producer, video maker photogenic, vyovyote unavyoweza kama Sami Mose Iyobo, jinsi wa kucheza. We ni bingwa wa kandanda, fundi wa football, mkali wa kinanda ama
Lakini ikumbuke kuwa vocal yangu mimi huku sija equalize. Kwa hiyo ndio maana unakuta kama iko chini sana, lakini sababu kubwa ni kutofanya equalization. Kwa nafikiri niki equalize itakaa vizuri kwenye mix yangu. Equalize itakaa vizuri kwenye mix yangu pia. Okay. Let's say tuinue.
composer, beat maker mkali au producer, video maker photogenic, vyovyote unavyoweza kama Sami Mose Iyobo, jinsi wa kucheza. We ni bingwa wa kandanda, fundi wa football, mkali wa kinanda ama composer, beat maker mkali au producer, video maker photogenic, vyovyote unavyoweza kama Sami Mose Iyobo, jinsi wa kucheza. We ni bingwa wa kandanda, fundi wa football, mkali wa kinanda ama composer, beat maker mkali au producer, video maker photogenic, vyovyote unavyoweza kama Sami Mose Iyobo, jinsi wa kucheza. We ni bingwa wa kandanda, fundi wa football, mkali wa kinanda ama composer, beat maker mkali au producer, video maker photogenic, vyovyote unavyoweza kama Sami Mose Iyobo, jinsi wa kucheza. We ni bingwa wa kandanda, fundi wa football, mkali wa kinanda ama composer, beat maker mkali au producer, video maker photogenic, vyovyote unavyoweza kama Sami Mose Iyobo, jinsi wa kucheza.
Kwa hiyo ni wewe mwenyewe utakavyo equalize utaweza kupata vocal zako zikae katika mix yako.
We ni bingwa wa kandanda, fundi wa football, mkali wa kinanda ama composer, beat maker mkali au producer, video maker photogenic, vyovyote unavyoweza kama Sami Mose Iyobo, jinsi wa kucheza. We ni bingwa wa kandanda, fundi wa football, mkali wa kinanda ama composer, beat maker mkali au producer, video maker photogenic, vyovyote unavyoweza kama Sami Mose Iyobo, jinsi wa kucheza. We ni bingwa wa kandanda, fundi wa football, mkali wa kinanda ama composer, beat maker mkali au producer, video maker photogenic.
Kwa hiyo kama unavyoisikia hapa nimeweza kuicompress vocal yangu. Kwa hiyo unaweza ukaexamine zaidi na zaidi na zaidi na zaidi, utapata kufanya vocal yako kuwa compressed vizuri. Sasa kuna hii ni plugin nimetumia ndani ya Cubase yenyewe, imeweza kunipa matokeo kama haya. Na kama nilivyosema, mara nyingi hizi knobs, hizi options zilizopo katika compressor ya Cubase au compressor ya DAW husika, ya software husika, ni option ambazo sawa sawa utakazokutana nazo katika brand tofauti za compressors.
Kwa hiyo labda tuangalie compressor nyingine tofauti na hii. Let's say tuchukue compressor nyingine hapa. Hapa. Dynamics. Let's go. Tutumie hii R compressor. Hii hapa kuna kitu kinaitwa R compressor. Hii ni compressor kama compressor nyingine pia, R compressor. Sasa nahitaji ni compress. Sasa unawezaje kucompress kwa kutumia hii R compressor wave? Let's say unayo R compressor. Kama nilivyosema mwanzoni, ratio hii attack na release ni vitu vya kuzingatia sana. Hapa katika hii nini, I mean katika preset kuna attack ya 16. Kwa hiyo unaweza ukasema let's say tuweke 5 kama vile mwanzo nilivyosema. Lakini release EY tuweke labda release let's say ya 50. Alafu ratio tuweke 3.1 3.1. Lakini pia tunaweza tukaseti threshold wakati tunasikiliza.
Vyovyote unavyoweza kama Sami Mose Iyobo, mjuzi wa kucheza. We ni bingwa wa kandanda, fundi wa football, mkali wa kinanda ama composer, beatmaker mkali au producer, video maker, photogenic, vyovyote unavyoweza kama Sami Mose Iyobo, mjuzi wa kucheza. We ni bingwa wa kandanda, fundi wa football, mkali wa kinanda ama composer, beatmaker mkali au producer, video maker, photogenic, vyovyote unavyoweza kama Sami Mose Iyobo, mjuzi wa kucheza. We ni bingwa wa kandanda, fundi wa football, mkali wa kinanda ama composer, beatmaker mkali au producer, video maker, photogenic, vyovyote unavyoweza kama Sami Mose Iyobo, mjuzi wa kucheza. We ni bingwa wa kandanda, fundi wa football, mkali wa kinanda ama composer, beatmaker mkali au producer, video maker, photogenic, vyovyote unavyoweza
Kwa hiyo sometimes vocal unaweza kukuta imerekodiwa katika sauti ya chini. Kwa hiyo unaweza kuongeza tu gain, ila kumbuka usiweke gain ya kupita kiasi. Kwa kuna uwezekano mkubwa unapopandisha gain zaidi unaweza kupandisha noises, lakini unapopandisha gain unaweza kusababisha muziki wako clip pia. Kwa hiyo mimi nimepandisha tu gain hapa.
kama Sami Mose Iyobo, mjuzi wa
Lakini kama uliobserve vizuri, wakati nilipoweka threshold kubwa zaidi, ratio ilikuwa 3.1, ila nimeirudisha kwenye 2.5 ili kuweza kufanya vocal yangu isilie kiroboti, isilie kama roboti.
kucheza. We ni bingwa wa kandanda, fundi wa football, mkali wa kinanda ama composer, beatmaker mkali au producer, video maker, photogenic,
Kwa nini ninaongeza muda wa attack? Naongeza muda wa attack ili vocal yangu kuifanya isiendelee kuwa roboti, vocal iwe katika hali yake ya uhalisia. Kwa hiyo ninaongeza attack huku nasikiliza kidogo,
vyovyote unavyoweza kama Sami
maana yake naichelewesha compressor kuivamia ile vocal yangu kidogo.
Mose Iyobo, mjuzi wa kucheza. We ni bingwa wa kandanda, fundi wa football, mkali wa kinanda ama composer, beatmaker mkali au producer, video maker, photogenic, vyovyote unavyoweza kama Sami
Lakini unapo compress, kumbuka kusikiliza maneno yote yale ambayo yako katika vocal yako, katika mix yanasikika. Tuanze kuisikiliza vocal yetu.
Mose Iyobo, mjuzi wa kucheza. We ni bingwa wa kandanda, fundi wa football, mkali wa kinanda ama composer, beatmaker mkali au producer, video maker, photogenic, vyovyote unavyoweza kama Sami Mose Iyobo, mjuzi wa kucheza. We ni bingwa wa kandanda, fundi wa football.
Kwa hiyo vocal zangu, sauti zangu zote zinasikika. Kuna vitu tunaviita consonants, ni herufi tu zile zile za H, G, K nini. Kwa ni sauti ni herufi ambazo ziko katika maneno yako, hakikisha zinasikika. Kwa hiyo vocal yangu herufi zake zinasikika. Hapa nakuwa tayari nimesha compress. Kwa hiyo ni simple like that. Compression ni rahisi sana, vinginevyo hakuna. Cha msingi tu uelewe, understanding. Kwa hiyo nimekuonyesha hii kwa kutumia R compressor, ni plugin ya Wave. Lakini pia vocal zangu naweza nikazicompress kupitia compressor nyingine.
Compressors ziko nyingi, compressors kama nilivyosema, brands ziko nyingi. Hawa Wave wana compressors za aina nyingi sana. Labda tutumie hii C1 comp, C1 comp mono, C1 comp mono hii hapa kama unavyoona. Ile ni compressor na setting ni zile zile, isipokuwa tu kuna muonekano tofauti. Sehemu hii ina curve kwa ajili ya kukuonyesha kama ilivyokuwa katika plugin ya compressor ile ya Cubase. Okay? Kama unavyoona hapa. Mimi huwa napenda kuanza na release na attack. Kwa let's say tuweke 5 hapa. Kama kwa ni ratio, ni kiwango kizuri sana cha kuanzia wakati unafanya compression. Release tunaweza tukaiacha hii 250 labda 50 hapa, lakini settings za ratio tunaweza tukaseti ratio 3 ratio 1 kama unavyoiona hii. Kwa hiyo markup threshold tutaongeza kadri tunavyozidi kwenda kusikiliza ile vocal yetu hii hapa.
Mkali wa kinanda ama composer, beat maker mkali au producer, video maker photogenic, vyovyote unavyoweza
Utajuaje kama compressor yako imeanza kufanya kazi kucompress? Tutajua compressor imeanza kufanya kazi unapoisogeza hii threshold, unaona curve yako inazidi kushuka chini, lakini pia kuna attenuation, kuna kitaa kinawaka chekundu hapa kuindicate kwamba vocal yako inakuwa compressed. Mfano utaona hapa taa inawaka nyekundu ndogo.
kama Sami Moze Yobo, mjuzi wa kucheza, we ni bingwa wa kandanda, fundi wa football, mkali wa kinanda ama composer, beat maker mkali au producer, video maker
Lakini ukiangalia kwa haraka haraka unakutana na hichi kitu. Unakutana na hii curve. Hii curve maana yake mahusiano kati ya threshold na ratio huwa tunaweza tukasema tukaita kupitia curve yake tukaita knee. Ndio maana unaona kwenye compressors zingine kuna kitu kinaitwa knee. Knee. Yaani ile knee ndio inatengeneza shape ya curve yako yenye ambayo inaonyesha mahusiano kati ya threshold na ratio. Sasa hii curve ikiwa harsh, yani ikiwa na maana kwamba curve yake hii ikiwa kama hivi, si mfano, tutolee mfano, ikiwa harsh kama hivi hivi, ikiwa kali, ikichongoka hivi, maana yake hiyo knee yako ni hard knee, yani compression yako sasa inaenda kukupelekea kupata vocal ya kiroboti. Lakini tunasema knee inatakiwa iwe katika shape ya kawaida, isiwe harsh sana, isiwe kali sana kiasi kwamba ikakupelekea kutengeneza zile sauti za kiroboti. Okay, nafikiri utakuwa umeshanielewa. Sasa ukiobserve vizuri hii compressor yetu hapa haijatuletea ile shape ya kiroboti, zile sound za kiroboti, kwa sababu shape yake iko soft, tunaita soft knee. Kwa hiyo unaendelea kutweak.
photogenic, vyovyote unavyoweza kama Sami
Umeona hii knee sio knee nzuri. Kwa hiyo una set knee threshold ambayo itakupelekea kupata knee at least knee nzuri. Lakini kama nilivyosema kuna uhusiano mkubwa sana kati ya ratio na threshold. Kwa kadri unavyozidi kuongeza ratio ndivyo curve yako inavyozidi kuwa tofauti. Umeona curve inabadilika kule juu. Kwa hiyo ina change. Kwa hiyo turudi kwenye ratio yetu ile 3.1.
Moze Yobo, mjuzi wa kucheza, we ni bingwa wa kandanda, fundi wa football, mkali wa kinanda ama composer, beat maker
Kwa hiyo this is not soft knee. Hii sio soft knee kwa sababu yenyewe kwanza ukizidi kushusha chini vocal yako inazidi kupoteza ubora, inakuwa ya kiroboti. Kwa hiyo hakikisha una set vizuri ili kupata ile soft knee. Let's say tuweke threshold ya 23 labda.
mkali au producer, video maker photogenic, vyovyote unavyoweza kama Moze Yobo, mjuzi wa kucheza, we ni bingwa wa kandanda, fundi wa football, mkali wa kinanda ama composer, beat maker mkali au producer, video maker photogenic, vyovyote unavyoweza kama Sami Moze Yobo, mjuzi wa kucheza, we ni bingwa
Sasa Point yangu ya msingi iko pale pale. Hapa nimeweka threshold kiasi kwamba knee yangu imekuwa hard knee. Sasa unafanyaje ili kuweza kurescue hii vocal isiwe katika roboti? Kumbuka umeweka threshold kubwa, basi unaweza ukaadjust ratio, ukaipunguza ratio ili kuweza kuiokoa hii vocal yako.
Wa kandanda, fundi wa football, mkali wa kinanda ama composer,
Umeona kuna matokeo unayapata, vocal inarudi katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo hii ndio namna ya kucheza na threshold na release na I mean na ratio. Ni vitu ambavyo vina uhusiano sana.
beat maker mkali au producer, video maker photogenic, vyovyote unavyoweza kama Sami Mose Iyobo, mjuzi wa kucheza, we ni bingwa wa kandanda, fundi wa football, mkali
Lakini nitacheza na attack yangu pia. Attack imekuwa kubwa zaidi, imekuwa ya haraka zaidi. Kwa hiyo natamani niweke attack at least ichelewe kidogo.
wa kinanda
Japo nadili na vocals za hip hop, za hard styles. Nimesema pop, afro pop, nyimbo zote ambazo zinahusisha maneno mengi yanatamkwa kwa haraka. Of course ni vizuri zaidi ukaweka attack ya haraka zaidi kuliko attack ya kuchelewa sana. Kwa hiyo kwa kesi yangu hapa 5 nimeanza nayo kama namba. Kwa hiyo naweza nika squeeze kupata namba ya karibu zaidi. I mean kupata kuisogeza kidogo ichelewe kidogo ili vocal yangu isiwe ya kiroboti.
ama composer, beat maker mkali au producer, video maker photogenic, vyovyote unavyoweza kama Sami Mose Iyobo, mjuzi wa kucheza, we ni bingwa wa kandanda, fundi wa football,
Napunguza namba ya release ili vocal yangu iweze kufunguka, kufungua mapema, compressor ifungue vocal itoke.
mkali wa kinanda ama composer, beat maker mkali au producer, video maker photogenic, vyovyote unavyoweza kama Sami Mose Iyobo, mjuzi
Lakini lengo la kucheza attack na release pia maneno yangu yale ambazo zile consonants ziweze kusikika, zile mikia iweze kusikika. Kwa hiyo release inapokuwa kubwa zaidi mikia yangu haitosikika. Kwa hiyo nikisogeza release hiyo ikiwa ndogo ya haraka, pia mikia yangu ya maneno itasikika.
wa kucheza, we ni bingwa wa kandanda, fundi wa football, mkali wa kinanda ama composer, beat maker mkali au producer,
Kwa hiyo kinachofuata hapa mimi ni kuongeza hii markup. Kwa hiyo gain yangu hii ambayo ni ile gain, naweza nikaweka gain yangu ya 2 dB.
video maker photogenic, vyovyote unavyoweza kama Sami Mose Iyobo, mjuzi wa kucheza, we ni bingwa wa kandanda, fundi wa football, mkali wa kinanda ama composer, beat maker mkali au producer, video maker photogenic, vyovyote unavyoweza kama Sami Mose Iyobo, mjuzi wa kucheza, we ni bingwa wa kandanda, fundi wa football, mkali wa kinanda ama composer, beat maker mkali au producer, video maker photogenic, vyovyote unavyoweza kama Sami Mose Iyobo, mjuzi wa kucheza, we ni bingwa wa kandanda, fundi wa football, mkali wa kinanda ama composer, beat maker mkali au producer, video maker photogenic, vyovyote unavyoweza kama Sami Mose Iyobo, mjuzi wa kucheza.
Kwa hiyo issue ni nyingine tena ya equalization. Equalizers lazima utulie katika kuequalize, kufanya vocal yako iweze kufit katika beat. So umeona compressor inaweza kufanya kazi C1. Kwa hiyo compressor zote nimekuonyesha zina uwezo wa kufanya kazi vile vile. Sasa kuna compressors ziko za kitofauti kidogo. Labda kabla kukuonyesha compressor nyingine ambazo ziko za kitofauti kidogo, nikuonyeshe compressor kutoka kwenye brand nyingine. Nimekuwa nikuonyesha Wave. Let's say tuone compressor kutoka kwenye iZotope. iZotope. Let's say tutafute iZotope ilipo Ozone, iZotope Ozone, Dynamics, Maximizer, Vintage Compressor. Sorry. Kwa hiyo ni compressor. Kwa kama ni compressor, mara nyingi hizi za vintage za nini compressor mara nyingi huwa zinatumika sana katika drums. So mbaya tukitumia pia katika nani hapa. Kwa kama unavyoona hii ni compressor kama compressor zingine zilivyo. Kuna ratio, kuna attack, release, gain. Isikutishe hii threshold. So ukisikiza vocal zako
We ni bingwa wa kandanda, fundi wa
Let's set ratio yetu ya 3.1 kama nilivyosema. Sikukalilishi isipokuwa nakupa mwanzo ule preset ya kuweza kuanza kufanya compression. Okay? Kama hivi. Kwa nitaseti, nitasikiza vocal zangu.
football, mkali wa kinanda ama composer, beat maker mkali au producer, video maker photogenic, vyovyote unavyoweza kama
Nacheza na threshold ili kuweza kuicompress vocal yangu.
Sami Mose Iyobo, mjuzi wa kucheza. We ni bingwa wa kandanda, fundi wa football, mkali wa kinanda ama composer, beat maker mkali au producer, video maker
Nikiacha hapa nasikia uroboti upo.
photogenic, vyovyote unavyoweza kama Sami Mose Iyobo, mjuzi wa kucheza. We ni bingwa wa kandanda, fundi wa football, mkali wa kinanda ama composer, beat maker mkali au producer, video maker photogenic, vyovyote unavyoweza
Nimefanya hivi kwa makusudi ili kuweza kusikia vocal. Ukiweka threshold kubwa inakuwaje? Unaona kabisa kuna uroboti, ni kitu kama kiko ndani ya vibati, si vitu gani.
kama Sami Mose Iyobo, mjuzi wa kucheza.
Sasa ukikutana na tatizo hili una option mbili, kupunguza threshold au kucheza na ratio kuipunguza. Kwa sababu ratio yangu mimi ni ya kawaida tu, ngoja tu nipunguze threshold yangu ili kuweza kuitafuta vocal yangu.
We ni bingwa wa kandanda, fundi wa football, mkali wa kinanda ama composer, beat maker mkali au producer, video maker photogenic, vyovyote unavyoweza kama Sami Mose
Napandisha attack kidogo ili kuweza kuichelewesha kuvamia ile compressor yangu.
Yobo, mjuzi wa kucheza. We ni bingwa wa kandanda, fundi wa football, mkali wa kinanda ama composer, beat maker mkali
Release naiacha hivi hivi y, at least niweze kupata matokeo ya haraka zaidi kupitia compressor yangu niliyokuwa nimeiweka. Na nimeiwaisha ili kuweza kufanya maneno yangu yasikike, kwa sababu mwimbaji anaimba maneno mengi kwa wakati mmoja.
au producer, video maker photogenic, vyovyote unavyoweza kama Sami Mose Iyobo, mjuzi wa kucheza. We ni bingwa
Na nahitaji kuweka gain. Umeona sasa kuna tofauti kidogo. Kule kuna markup, hapo kuna gain. Kwa hiyo naweza nikaongeza gain kwa 2 dBs.
wa kandanda, fundi wa football, mkali wa kinanda
Unaweza kuongeza zaidi, lakini angalizo usisababishe clipping.
ama composer, beat maker mkali au producer, video maker photogenic, vyovyote unavyoweza kama Sami Mose Iyobo, mjuzi wa kucheza. We ni bingwa wa kandanda, fundi wa football, mkali wa kinanda ama composer, beat maker mkali au producer, video maker photogenic, vyovyote unavyoweza kama Sami Mose Iyobo, mjuzi wa kucheza. We ni bingwa wa kandanda, fundi wa football, mkali wa kinanda ama composer, beat maker mkali au producer, video maker photogenic, vyovyote unavyoweza kama Sami Mose Iyobo, mjuzi wa kucheza. We ni bingwa wa kandanda, fundi wa football, mkali wa kinanda ama composer, beat maker mkali au producer, video maker photogenic, vyovyote unavyoweza kama Sami Mose Iyobo, mjuzi wa kucheza. We ni bingwa wa kandanda.
Kwa hiyo umeona compressor yangu nilivyoweza kuifanyia kazi. Nagusagusa kidogo na EQ ili kuweza kuangalia matokeo tofauti. Sasa hii ni compressor ya Ozone. Umeona ilivyo? Kwa hakuna tofauti kubwa sana kati ya compressors. Sasa compressors za kitofauti ambazo ningeweza kuzielezea hapa kwa haraka haraka ni compressors za aina kama mbili hivi. Japokuwa zipo nyingi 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 zaidi. Okay? Hapa nina compressor za Waves mbili. Kwanza nitaanza kuelezea hii kitu kimoja kinaitwa RVox Stereo, nayo ni compressor pia, lakini iko ya kitofauti sana. Hii ya kitofauti sana. Let's say tuitafute hiyo RVox Stereo. No. Kwa sababu nadili na vocal ya mono, ikiwa kwenye group weka stereo, RVox stereo, lakini kwa sababu nadili na vocal moja ya mono hapa, tafuta RVox mono moja. Hiyo ndio namna sahihi ya matumizi ya hizi plugins zako. Usiweke plugin ya stereo kwenye mono na plugin ya mono kwenye stereo. Sasa kama unavyoona hii nayo ni compressor RVox mono.
Ina comp hapa, ya maana yake ni compressor, ina gain, alafu ina gate. Gate maana yake ni zile noise ambazo unazisikia kutoka kwenye zile vocal zako. Sasa walichokifanya wao, wamejaribu kurahisisha. Hii ni very automated. Kwenye comp hapa, maana yake tayari compressor yako imechukua setting zote za compressor, imeweka katika hii knob ya comp, kiasi kwamba utakapodili nayo hii knob ya comp utakuwa umedili na options zote zile, knobs zote zile za kwenye compressor yako, release, attack na nyinginezo. Pia ni nzuri katika kuitumia kama wewe ni beginner unahitaji kufanya jambo lako faster ili maisha yaende. Lakini pia na mimi nina tofauti zangu ambazo naweza nikaielezea tofauti, hisia tofauti na hii R compressor. Sometimes inatakiwa uitumie kwa kiasi. Ukiitumia kwa sana mara nyingi ina boost sana makelele, inachana sana mawimbi. Okay? Kwa hiyo setting ya haraka haraka unaweza uka set hapa. Sitaki kukalilisha. Kwa hiyo unaweza ukaanza hata na negative 15 let's say hapo kwenye compressor, kwenye compression. Lakini gain yako hapa, mara nyingi gain zetu huwa zinashuka chini kwenye negative numbers. Kwa hiyo unaweza ukaweka negative ya gain ya negative 0.1 let's say. Hii gate unaweza ukaiacha ukachagua mwenyewe gate kuiweka ili kuweza kuondoa noises au kuiacha. Kwa hiyo tusikie vocal zetu.
Fundi wa football, mkali wa kinanda ama composer, beat maker mkali au producer, video maker photogenic, vyovyote unavyoweza kama Sami
Kwa hiyo ukipandisha gate yenyewe ina mtindo wa kuondoa zile noises ambazo zipo kwenye mziki wako. Okay, mfano
ni bingwa wa kandanda, fundi wa football, mkali wa kinanda ama composer, beat maker mkali au producer, video maker photogenic, vyovyote unavyoweza kama Sami Mose Iyobo, mjuzi wa kucheza. We ni bingwa wa kandanda, fundi wa football,
sasa wakati unasikiliza, either kama huna noises haina haja ya kuitumia, unaweza ukashusha tu chini. Kama una noises una haja ya kuitumia kuipandisha. Lakini sometimes pia ukicheza sana na noise gate sometimes kama unajua vizuri zaidi unapotumia noise gate, basi tumia noise gate kuprocess vocal yako moja kwa moja kule kule huku hapa. Ninashauri ni vizuri zaidi kuiprocess vocal yako kabisa hapa kwenye process, alafu noise gate, au unaweza kutumia plugin ya noise gate hapa ukaitafuta ukaprocess kabisa, kwa sababu inakuondolea ule mzigo mkubwa wa kompyuta yako kuweza kuprocess data zaidi. Kwa hiyo unaweza kufanya hivyo, au unaweza kuprocess tu hapa hapa. Sasa kwa mujibu wa vocal yetu ina noises. Kwa hiyo assume compressor yako ilikuwa katika hali hii. Kwa hiyo unaweza kusikiza vocal kwa compress au ukaweka setting nilizokupa zile za. Kwa hiyo let's say tuweke hivi.
mkali wa kinanda ama composer, beat maker mkali au producer, video maker photogenic, vyovyote unavyoweza kama Sami
Kama umegundua kitu, ninavyozidi kucompress zaidi, kuna vocal yangu inakuwa robot. Kwa hiyo ikiwa robot ina maana nimefeli katika compression. Kwa hiyo natakiwa ni adjust kiasi kwamba iwe na naturality, ile na iwe na nature yake vile vile.
Mose Iyobo, mjuzi wa kucheza. We ni bingwa wa kandanda, fundi wa football, mkali wa kinanda ama composer, beat maker mkali au producer,
Kwa hiyo unaweza kucheza na gain pia hii, kushusha, kupandisha.
video maker photogenic, vyovyote unavyoweza kama Sami Mose Iyobo, mjuzi wa kucheza. We ni bingwa wa kandanda, fundi wa football, mkali wa kinanda ama composer, beat maker mkali au producer, video maker photogenic,
Kwa hiyo pia unaweza kucheza na gate kwa ajili ya kuondoa hizo noises. Kuna sehemu nilirekodi, kwa hiyo vocal zangu ni chafu pia.
vyovyote unavyoweza kama Sami Mose Iyobo, mjuzi wa kucheza. We ni bingwa wa kandanda, fundi wa football, mkali wa kinanda ama composer,
Lakini sometimes unapoitumia gate naye inasababisha urobot fulani. Kwa hiyo kuwa makini kwenye kuitumia gate yako.
beat maker mkali au producer.
Kwa nini? Kwa sababu gate kama gate yenyewe tu gate, ukifungua gate hiyo huwa ina threshold, ina kiwango cha sauti ambayo yenyewe inataka kudhibiti. Kwa hiyo ukizidi kuiongeza ile gate, it means unaongeza kiwango cha threshold kwa akili tu ya haraka ya kufikiria. Mfano hapa si uoni hiyo kiwango cha threshold, chukua gate yoyote kama hujakutana na threshold. Gate yoyote ile hii hapa. Unaona?
Gate ukiitazama vizuri kuna attack, kuna release, lakini pia kuna threshold ipo ndani yake. Okay? Hizi compressor. Kwa hiyo kuwa makini na unapotumia gate pia. Lakini kuna gate nyingine yenyewe kabisa ya hawa jamaa Cubase. Ukiangalia pia ina threshold hapa. Kwa hiyo matumizi ya gate yoyote huwa ina involve threshold, viwango vya sauti, threshold ile. Sawa? Kwa hiyo kuwa makini.
Video maker photogenic, vyovyote unavyoweza kama Sami Moze Yobo, mjuzi wa kandanda, fundi wa football, mkali wa kinanda ama composer, beat maker mkali au producer, video maker photogenic, vyovyote unavyoweza kama Sami Moze Yobo, mjuzi wa kucheza, we ni bingwa wa kandanda, fundi wa football, mkali wa kinanda ama composer, beat maker mkali au producer, video maker photogenic, vyovyote unavyoweza kama Sami Moze Yobo, mjuzi wa kucheza, we ni bingwa wa kandanda, fundi wa football, mkali wa kinanda
Kwa hiyo hope utakuwa umeisikia vizuri hii nani yako, hii RVox yako, utakuwa umeelewa namna ya kuoperate au kuitumia hii RVox. Kwa hiyo inayo ni compressor ya kitofauti. Okay, utakuwa umeelewa vizuri sana. Cha msingi ni kuelewa. Lakini pia kuna kitu kingine hapa kinaitwa Vocal Rider. Ukishawahi kuiona hii kitu na itakuwa inakutoa sana kwenye mstari. Vocal Rider, unakuja kwenye vocals, baada ya kuinstall nani yako utakutana nayo hapa Vocal Rider, lakini naweka mono, Vocal Rider mono hapa. Unaitumiaje Vocal Rider? Inafanyaje kazi Vocal Rider? Okay. Vocal Rider inafanyaje kazi? Vocal Rider yenyewe ilivyo ina kitu kinaitwa range. Range. Sawa sawa na ukizungumzia range katika compressor ni tuseme kama viwango vya sauti ambavyo vimeweka baina ya maximum na minimum, kiwango cha juu na kiwango cha chini. Sasa unahitaji vocal yako i range icheze sauti ya juu zaidi kiasi gani na sauti ya chini zaidi kiasi gani. Ndio maana unaona kuna kiwango cha juu na kiwango cha chini hapa. Kwa hiyo range yako utaiseti kulingana na vocal zako utakavyozisikia. Lakini kuna kitu kinaitwa sensitivity. Sensitivity hapa hii ndio yale yale mambo ya release, ya attack. Kwa hiyo sensitivity unapozidi kuweza kuweka kubwa zaidi, ndivyo compressor yako hii ya Vox Rider inaweza kuwa sensitive katika kuattack hiyo vocal yako. Lakini hapa kuna kitu kimeandikwa fast na slow. Fast attack, fast maana yake ndio fast attack, slow ni slow attack. Kwa hiyo slow attack inatengeneza natural vocals ziwe natural zaidi, lakini hii slow attack, hii fast attack inatengeneza vocals za kiroboti, za artificial. Kwa hiyo unaweza kuitumia fast attack pia kudili nayo, lakini kwa kiasi chake katika sensitivity hapa. Sitogusa vocal wala sitogusa music, nitagusa target, fast attack, range na hii rider. Kwenye volume nitaacha kama ilivyo. Okay?
ama composer, beat maker mkali au producer, video maker photogenic, vyovyote unavyoweza kama Sami Moze Yobo, mjuzi wa kucheza,
Unapoona ninavyozidi kukaribisha hii, manake hii kitu changu hapa katikati kwenye rider, rider yenyewe iko automatic, inafanya kazi automatic, ina automate, inacheza kulingana na vocals zinavyocheza. Kwa hiyo unapozidi ku squeeze hizi zinavyokaribiana, maana range yako unaweka ndogo. Kwa hiyo it means uwezekano wa hii vocals zako kucheza juu na chini, sauti za juu na chini unakuwa mdogo. Kwa hiyo inamaanisha unakuwa tayari umeshaziinua zile sauti za chini na umezipush sauti za juu kurudi katikati. Kwa hiyo uchezaji wa sauti dynamics maana yake zitakuwa chache. Kwa hiyo ndo maana hii.
we ni bingwa wa kandanda, fundi wa football, mkali wa kinanda ama composer, beat maker mkali au producer, video maker photogenic, vyovyote unavyoweza kama Sami Moze Yobo, mjuzi wa kucheza, we ni
Lakini pia unaposeti hii range hakikisha usitengeneze vocals ziwe katika hali ya kiroboti pia.
bingwa wa kandanda, fundi wa football, mkali wa kinanda ama
Kwa hiyo unaweza ukatest kati ya fast attack na slow. Kwa hiyo check fast,
composer, beat maker mkali
wakati huo una set na sensitivity pia. Kwa hiyo unaweza kuset sensitivity hapa.
au producer, video maker photogenic, vyovyote unavyoweza kama Sami Moze Yobo, mjuzi wa kucheza.
We ni bingwa wa kandanda, fundi wa football, mkali wa
Sikio muhimu sana katika kucompress vocal.
kinanda ama composer, beat maker mkali au producer, video maker photogenic,
Mimi nafikiri slow attack ndo better zaidi kuliko fast attack kwa sababu inaondoa ile hali ya kiroboti.
vyovyote unavyoweza kama Sami Mose Iyobo, mjuzi wa kucheza. We ni bingwa wa kandanda,
Lakini kwa sababu tunazidili na vocals za hip hop zinahitaji attack ya haraka, tuweke fast attack. Ila ingekuwa mziki wa kawaida tu wa kuimba tungeweka slow attack. Logic yangu umeielewa sasa.
mkali wa kinanda ama composer, beat maker mkali au producer, video maker
Uzuiliwi kuongeza output, lakini ongeza ukiwa makini sana hii clip.
photogenic, vyovyote unavyoweza kama Sami Mose
Kwa hiyo hii ndio namna sahihi ya kutumia hiyo Vox Rider yako. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya compressors ambazo zenyewe unaweza ukazitumia zikakupa matokeo mazuri. Ziko compressors nyingi sana. Kuna compressor nyingine hapa inaitwa lakini compressor hii nafikiri ni nzuri zaidi kwa drums. Yaani yenyewe ni ya vintage. Nikuonyesha hapa. Inaitwa V-Comp. Ya. V-Comp mono. V-Comp stereo. Kwa inategemea unadili na track ya stereo au ya mono. Umeona hii V-Comp? Hii bwana, hii iko kitofauti sana kwa sababu yenyewe ni analog. Mfano wake umetokana na analog compressor. Hii compressor yetu ina sehemu nyingi, ina sehemu ya limiter, ina sehemu ya de-esser, ina sehemu ya ratio hapa kama ratio, kama compressor ya kawaida, ina sehemu ya output. Kwa hiyo ni utafanya mwenyewe unachotaka kukifanya. Kwa mfano ukiwasha limiter hapa, utakuwa umewasha limiter. Sasa sihitaji kuwasha limiter, nitaizima. Kwa mfano ukiwasha de-esser utakuwa umewasha na de-esser. Sihitaji kutumia de-esser, nitaizima. Nahitaji kutumia compressor kwa maana nitadili na ratio. Kwa hiyo ratio yangu naweza nika squeeze hapa ya 3.1 hapa. Okay? Analog hiyo. Kwa hiyo na set hapa 3.1, lakini pia nitaendelea kuseti amount ya input inayoingia kwenye compressor yangu ili kuweza kupandisha sauti zaidi, kuweza kusikia hapo kiasi gani cha vocals kinaingia kwenye compressor yangu. Lakini pia nina release na nina, of course, yeah, nina release. Kwa hiyo release yangu imewekwa auto, kwa hiyo it means nahitaji kufanya release inayochukua muda mchache. Kwa hiyo unaweza kuweka 1.5 S MS hizi, ukapunguza zaidi MS hizi ikawa ndogo, MS ikawa ndogo zaidi ili kufanya compressor yangu release kwa haraka zaidi. Kwa hiyo nitaisikiliza.
Yobo, mjuzi wa kucheza. We ni bingwa wa kandanda, fundi wa football, mkali wa kinanda ama composer, beat maker mkali au producer, video maker photogenic, vyovyote unavyoweza kama Sami Mose Iyobo, mjuzi wa kucheza. We ni bingwa wa kandanda, fundi wa football, mkali wa kinanda ama composer, beat maker mkali au producer, video maker photogenic, vyovyote unavyoweza kama Sami Mose Iyobo, mjuzi wa kucheza. We ni bingwa wa kandanda, fundi wa football, mkali wa kinanda ama composer,
Lakini nimeweka fast attack kwa sababu ni hip hop vocals. Kwa Bongo Flava na ninaweza kuweka fast attack tu kwa sababu zenyewe ni hard styles. Maneno yanatamkwa mengi sana kwa haraka. Okay, unaweza kuweka slow slow kwa R&B, watu mtu anaimba taratibu sana. Kwa hiyo naweka fast to attack hii hapa. Kwa kama unaona release nimeweka auto hapa, unaweza kuweka release ya jirani zaidi.
beat maker mkali au producer, video maker photogenic, vyovyote unavyoweza kama Sami Mose Iyobo, mjuzi wa kucheza. We ni bingwa wa kandanda, fundi wa football, mkali wa kinanda ama composer, beat maker mkali au producer, video maker photogenic, vyovyote unavyoweza kama Sami Mose Iyobo, mjuzi wa kucheza. We ni bingwa wa kandanda, fundi wa football, mkali wa kinanda ama composer, beat maker mkali au producer, video maker photogenic, vyovyote unavyoweza kama Sami Mose Iyobo, mjuzi wa kucheza.
Lakini tuna analog meter ambayo inaweza kukuonyesha kiwango chako cha sauti cha vocal yako kimefikia nani ngapi, dBs ngapi pia. Kwa
We ni bingwa wa kandanda, fundi wa football, mkali wa
Kwa hiyo sauti yangu ya vocal iko juu sana pia. Kwa hiyo hii ni compressor nyingine ambayo unaweza kuitumia. Sasa kuna baadhi ya technique watu huwa wanatumia, nikupe secret tu. Kuna wengine huwa wanatumia compressors mpaka mbili, lakini pengine inawezekana akawa wanatumia kwa kutojiamini kwa compressor moja walioitumia, either imecompress vizuri au imecompress kawaida. Wanaweka compressors mbili. Kuna mwingine anaweka RVox mono and RVox na vocal rider kwa pamoja, inakuletea matokeo.
kinanda ama composer,
Nasikia matokeo, vocal imepanda sana, iko juu, lakini imekuwa over compressed. Hii kitu kibiashara mtu anaweza kaona it's okay kama producer unaweza kufanya, lakini ki technique sio okay sana, kwa sababu kuna kitu tunakiita parallel compression. Nitakifundisha katika tutorial ijazo ni namna gani unaweza ukacompress vocal zaidi na inaruhusiwa, na kanuni ipi unaitumia kucompress vocal zaidi na ikaruhusiwa. Mara nyingi katika parallel compression huwa vocal moja tunaicompress zaidi, yani vocal ile moja tunaisend katika magroup tofauti, katika bars tofauti. Bars moja inakuwa overcompressed, inakuwa compressed sana kama hivi ninavyosema, kama hivi nilivyoonyesha mfano huu wa RVox mono na vocal rider. Lakini bars nyingine inakuwa na compressor moja tu ambayo ina light compression, compression tu ya kawaida ndogo ya kawaida kama ninavyo compress kawaida siku zote. Kwa hiyo ukizigroup kwa pamoja inafanya vocal zako ziwe very strong, vocal ziwe na nguvu sana. Nitahitaji kuifanyia tutorial ya parallel compression, lakini ninakupa technique ya baadhi ya wadau huwa wanazitumia hizi mbili, lakini inawezekana wanazitumia pasipo kujua lengo lao ni nini, lakini pia kwa sababu wanapata matokeo mazuri ya kibiashara zaidi, it's okay.
beat maker mkali au producer, video maker, photogenic, vyovyote unavyoweza kama
Kwa hiyo unaweza kutumia mbili, ukaanza na RVox juu compressor, uka compress kwa setting nilizokuonyesha, lakini pia uka compress kwa kutumia hii vocal rider, ikakuletea matokeo mazuri tu kama haya hapo unayasikia. Hizi ni techniques za watu ambao wanatumia kila siku kwa kuja kugundua. Unajua hizi zote anazifumbua mtu. Unakuta mtu anafanya vocal zake, lakini katika kujaribu jaribu kwake anapata mixing ya kwake yeye. Ndio maana hata wewe kikubwa zaidi unatakiwa uelewe, unaweza uka raise mix yako tofauti ambayo mtu anaweza kujifunza kutoka kwako na aka benefit. Kwa hiyo hii ni mtu alitengeneza tu, akaja na idea kama hii. Japokuwa idea unaweza ukaona wewe kwako nzuri, lakini kwa wengine ikawa mbaya na wakaikosoa pia kitaalamu zaidi. Of course nikumbushe tu mimi sio sound engineer, ni mfuatiliaji mzuri sana wa mambo ya mixing, mastering pamoja na muziki kwa ujumla. Kwa hiyo kunidanganya ni kitu kigumu pia, lakini na mimi pia kudanganya huwa sipendi, na kueleza kitu fact hiki hapa.
Msami Moze Yobo, mjuzi wa kucheza.
Kwa hiyo ukisikiza hizi vocals zina uroboti fulani, kwa sababu nimeweka compressor mbili, kuna over compression, kuna RVox mono na vocal rider.
We ni bingwa wa kandanda, fundi wa football, mkali wa kinanda ama composer, beat maker mkali.
Sasa baada ya kucompress unaweza kuweka vitu vyako vingine vinavyofuata kama kawaida, delay, si reverb, chorus na vitu vingine vingi tu unaweza ukaweka kulingana na wewe mixing yako inaendelea. Lengo kubwa leo ni kukufundisha compressors. Hope utakuwa umeelewa sana sana compressors kwa undani zaidi. Nikumbushie, unapodili na compressor hakikisha unaangalia unadili na vocals za muziki gani. Muziki wa hard style ambao una maneno mengi, unaimbwa kwa haraka, maneno yanatajwa mengi, lakini pia yeye unadili na slow muziki ya vocal ambazo zinadili na, I mean, unadili na muziki ambao una vocal zile za taratibu, mtu anaimba anapaza sauti taratibu. Mfano ukidili na hip hop na bongo flavor, dancehall, muziki yote ya fast yenye maneno mengi, unaweza ukaweka attack yako ya kawaida tu, unaweza ukaenda na 5 uka adjust vizuri tu, ukasogea sogea na release ukaweka ya haraka. Ukidili na vocals zile za jazz, mara nyingi huwa tunafanya compression kwa kutumia hizi, kwa unaweka settings za release ya taratibu, lakini pia tunaweka attack ya taratibu pia. Kwa sababu gani? Unapodili na muziki wa taratibu, it means mikia inakuwa mingi, kwa haina haja ya kukimbilia kuipreserve ile mikia. Na unapodili na vocals za hard style kama hip hop, tunahitaji tudili na ile mikia, tunahitaji tusikie na maneno consonants. Kwa hiyo huwa tunaweka release ya haraka ili iachie, ili tuweze kusikia yale maneno. Hiyo ni tip kwa ajili ya tips kwa ajili ya unapofanya compression. Lakini pia ukihisi vocal yako inafanana na uroboti, jua kwamba threshold umeweka kubwa au ratio umeweka kubwa. Sasa ukihisi threshold kubwa, ratio ni ndogo, na vocal inalia kiroboti, usihangaike kupunguza sana threshold. Unaweza, I mean, kama vocal yako, kama ratio yako ni kubwa, usihangaike sana kupunguza threshold. Unaweza ukapunguza ratio kwa adjust, itaendana vizuri tu na compression yako, kwa sababu kuna mahusiano makubwa sana kati ya threshold na ratio. Okay? Pia ukihisi threshold ndogo, umeweka ratio kubwa, vocal inafanana kiroboti, punguza ratio yako pia. Kwa hiyo cheza na hivi vitu, utajikuta unafanya compression ya vocals zako vizuri kabisa. Lakini pia unapodili na mixing, mixing ni vitu vyote vinasikika. Kwa hiyo usifanye mixing ukiwa umesolo sana vitu. Sometimes unaweza ukasolo kusikia tu, lakini pia hakikisha unafanya mixing kitu kikiwa kwenye pamoja na vitu vingine vinalia. Hiyo ndo maana ya mixing. Je, kitasikika vipi kikiwa kwenye mixing? Maana ya mixing. Kwa hiyo unapocompress, test kucompress ukiwa na beat pia ina sound. Itakusaidia pia kupata kujua vocal yako imekaa kiasi gani. This is it. Nimery Faqih kama kawa. Mimi nakufanyia tutorials siku zote tu kali, tutorial ambazo zinaweza zikakusaidia ufike mbali zaidi katika production yako. Usisahau kusubscribe kama huja subscribe, lakini pia usisahau kunifollow katika mitandao ya Instagram, Facebook, lakini pia kuna namba yangu chini hapo katika video zangu, unaweza ukanitafuta kwa WhatsApp. Kama hujajiunga katika group langu nikuunge ili uweze kupata dondoo mbalimbali kutoka kwa wadau, uweze kushare idea kama wewe ni beginner, uweze kutuma audio zako ulizozitengeneza ili watu wazisikie, wa comment, wakushauri kitu. Sisi tunafanya production bwana, sisi tunajifunza. Okay, mimi mwenyewe pia najifunza, sio sound engineer. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kukusaidia wewe kupiga hatua katika ndoto yako hiyo ya audio production, mixing na kadhalika. Nikushukuru sana. Asante sana, asante sana, asante sana.